Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili Tanzania, leo nimekuleteni faida hii, na faida hii muulizaji aliuliza swali. Muulizaji alinifata akaniuliza swali, ndugu yangu, kaka yangu Dr. Manguringwa au Ustadh Yasin, naomba unijibu swali hili. Je, ni ipi dawa ya tumbo kuvimba au tumbo kuuma? Dawa yake nyepesi zaidi, kwa sababu mimi sina hela na maisha yangu ni dhiki sana. Sasa nielekeze dawa ambayo nikiitumia insha Allah itanisaidia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mimi ambaye tumbo langu limevimba, lakini pia tumbo langu linauma. Sasa nakujibu katika hali aina hii, ndugu yangu. Jambo la kwanza katika matatizo ya maradhi ya tumbo yapo aina nyingi sana. Kuna maradhi ya tumbo, tumbo limechafuka, tumbo linauma sana. Kuna maradhi ya tumbo, labda umepigwa zongo, tumbo limevimba kweli kweli. Kuna maradhi ya tumbo, labda katika hali yako uliyokuwa nayo, labda ulikula kitu ambacho huenda ninacho, tumbo likavimba au tumbo likachafuka. Lakini kuna maradhi ya tumbo pia ya sihiri. Ukiacha zongo, kuna sihiri, umelishwa kitu kibaya, simuelewa, umelishwa kitu kibaya, maradhi ya tumbo yakawa yenye kushamiri katika tumbo lako. Sasa nachokuomba, tafuta mizizi miwili tu. Kuna mizizi miwili tu ambayo ni dawa nzuri sana ya tumbo. Mzizi wa kwanza ni mzizi wa mturatura au mndulele au nyanyapori, na mzizi wa pili ni mzizi wa kivumbasi. Napozungumza kifumbasi, watu wengi wanafahamu sana kwa jina la mwinula au kivumbasi, sawa eh? Sasa hii mizizi miwili ni dawa nzuri sana ya tumbo, ingawa watu wengi wanadharau sana hizi dawa. Kama tumbo lako linakuuma sana, au nahisi mtu huyu labda sengine chango lake kali sana, au labda mtu huyu sengine amepigwa na zongo, au mtu huyu tumbo lake ipo kadha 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 kadha, basi nenda katafute mizizi ya mturatura, lakini isitoshe kachukue mizizi ya kivumbasi, ikusanye pamoja, tafuta na ukindu. Tunapozungumzia ukindu ni ule ambao mama zetu wanatumia sana kushonea au kutengenezea mikeka. Sasa upate ule ambao haujachanwa, utachukua utauchana kidogo, utafanya kama kamba kufungia ile dawa. Kisha baadaye hapo nenda kachukue sufuria, tia maji kiasi, udumbukize, uchemshe. Chemsha uchemshike haswa mpaka maji badilike rangi kutokana na dawa ile ya ile mizizi. Kisha baada ya hapo chukua ule mzizi wako, uepue ule mzizi, uweke pembeni, yale maji chukua kunywa. Kwa mtu ambaye tumbo lake limevimba, kunywa, mengine tumia kumwosheoshea katika tumbo lake, mavyo unamchuachua katika tumbo wakati huo anakunywa, sawa eh? Kwa mtu ambaye mwenye zongo, tumia kumnywesha, kisha mtafutie kigoda, mkashe kwenye kigoda, tumia kumpakaza pakaza kutokea kichwani, utosini, unamsha chini kuja kwenye vidole. Kama mtu ambaye unajua dua, basi wakati unafanya hivyo msomee baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia muda huo kumsomea Ayatul Kursiyu au msomee zile aya za Ruqya. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kumfungua biidhnillahi Ta'ala. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Kwa hii ni faida za huu mtulatula. Fanya hivyo asubuhi, fanya hivyo usiku. Awe anakunywa asubuhi, anakunywa usiku, anakunywa asubuhi, anakunywa usiku. Kama mtoto mdogo mwenye zongo anakunywa asubuhi, mchana na usiku. Lakini hali kadhalika ile kumuogesha, kumsafisha ni mara moja tu. Sawa eh? Ninachokuomba kama hujasubscribe usisahau kusubscribe. Asante.